Bana, mambo vipi mtazamaji wa Beca Onlinetv, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Mtani Juktani Fancy Reporter, unanipata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini pia hii ni Beca Onlinetv, unaipata hivyo katika mitandao ya kijamii. Nguvu kubwa kabisa tunapewa na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ambaye yeye anakukaribisha pale Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, katika ibada ya uponyaji, lakini pia katika ibada ya kuchota baraka siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa, lakini pia siku ya Jumapili. Bana, leo nakusogezea wachezaji wawili ambao wanahusishwa kujiunga na Young African. Na hawa wachezaji wawili wanatokea katika ligi ya South Africa pale, katika vilabu tofauti tofauti. Mmoja anatokea klabu ya Chippa United ya South Africa pale, lakini pia mwingine anatokea katika klabu ya Richards Bay kutokea pia pale South Africa. Sasa nitaanza na huyu wa kwanza ambaye ni mshambuliaji. Mshambuliaji anatokea katika klabu ya Chippa United ambaye anaitwa Justice Fegriado, raia wa Eswatini huyu akiwa na umri wa miaka 27. Anakipiga katika klabu ya Chippa United kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Sasa Justice amewahi pia kupita katika vilabu mbalimbali pale South Africa, ambapo amepita pia Cape Town All Stars, lakini pia amepita Richards Bay ya South Africa pale pale, lakini pia amepita TS Galaxy ambayo ishawahi kucheza na Young African, lakini pia amewahi kupita Durban City. Hivyo ni vilabu ambavyo Justice amewahi kupita. Sasa tukiachana na vilabu ambavyo Justice amewahi kupita katika karier yake ya kucheza soka hasa pale South Africa, ni kupitisha katika takwimu zake sasa. Huyu Justice ambaye ni teka jipya la Young African ambalo wanalitolea macho na wanataka kulisaini kwa ajili ya kuweza kuwatumikia katika msimu 2026 27. Sasa takwimu za Justice kwenye season ya 25 26 kwa maana ya msimu, alicheza michezo 26 akafunga magoli mawili, lakini pia akatoa assist 5, jumla ya mchango wa magoli 7. Lakini katika season ya 24 25 aliweza kufunga magoli mawili na kutoa assist moja, jumla ya mchango wa magoli 3, lakini pia ikiwa amecheza mechi zake 20. Hizo ndo takwimu za teka jipya la Young African Justice. Sasa ukijaribu kuziangalia hizo takwimu, kwa maana ya kwamba Justice ni mshambuliaji wa kati na moja kwa moja anakuja kuchukua nafasi ya Prince Dube Mpumelelo ambaye tayari amekwisha agana na Young African. Sasa ukiangalia takwimu za Justice unaona kabisa hazikaribia hata takwimu za Dube ambaye ameondoka Young African, kwa sababu Dube kwa msimu huu amefunga magoli 10 kwenye ligi, achana na mashindano mengine, lakini Justice kwa msimu huu ambao umeisha amefunga magoli mawili peke yake, lakini ametoa assist 5. Sasa ukijaribu kuangalia magoli ambayo amefunga Dube na magoli ambayo amefunga Justice, Dube anaonekana akiwa na namba nzuri zaidi. Lakini pia kwa msimu ambao umepita kwa maana ya season ya 24 25, Dube alifunga magoli 13. Alifunga magoli 13 katika ligi ya NBC Premier League, lakini Justice yeye alifunga magoli mawili peke yake. Kwa unaona namba ndio ukikompare na Dube unaonekana Dube ni bora zaidi. Sasa sijajua Young African wameona nini kwa Justice, wacha tusubiri tuone kama usajili utafanikiwa, lakini pia atawasaidia kwa kiasi gani. Lakini nyota wa pili ambao Young African pia wanahusishwa ni winga. Kumbuka kwamba Young African wako katika mpango wa kusajili winga wa kushoto pamoja na winga wa kulia kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea katika msimu ambao unakuja kwa maana ya msimu 2026 27. Sasa huyu winga wa kulia ambaye Young African wanamtaka anaitwa Thulani Gumede. Thulani Gumede ni raia wa South Africa pia. Ana umri wa miaka 25, lakini yeye anakipiga katika klabu ya Richards Bay ya pale pale South Africa. Sasa tukiangalia takwimu pia za Thulani ambaye ni winga huyo ambaye Young African wanamuinda. Kwa season ya 25 26 ameweza kucheza michezo 18, akaweza kufunga magoli mawili na kutoa assist 2, jumla ya mchango wa magoli 4. Lakini ukirudi nyuma kwenye season ya 24 25 alicheza michezo 26 akaweza kufunga akafunga magoli mawili, lakini pia akaweza kutoa assist moja, jumla ya mchango wa magoli 3. Hizo ndo takwimu za Thulani Gumede, winga ambaye Young African wanamtaka. Sasa ukijaribu kukompea takwimu zake na ukarudi katika mawinga ambao wapo Young African, kwa maana ya Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello, Unagundua pia bado ana namba ndogo zaidi kuliko mawinga ambao wapo Young Africa. Sasa sijajua pia Young Africa ni kwa Gumede kwa maana Thulani wameangalia nini. Wacha tusubiri tuone pia kama usajili utakuwa umekamilika na namna ambavyo wanaweza akawasaidia Young Africa. Lakini ukikompare takwimu zake na takwimu za wachezaji ambao wapo Young Africa, ukimtoa Buba Jammeh peke yake, unaona kabisa wale ambao wako Young Africa ni bora kuliko huyu ambaye anakuja kusajiliwa. Sasa ukiachana pia na taarifa hiyo ya Young African, Young African pia bado anaendelea kufukuzia dili la Chuga Boy kwa maana ya Bushiri, mchezaji wa Fountain Gate, kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba anaweza kutia sign. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba miongoni mwa watu wa Young African wanaowataka ni mawinga. Sasa Bushiri pia ni winga na wako mbioni kufukuzia dili lake kuhakikisha kwamba ana saini kuitumikia Young Africa. Lakini mpaka hivi ambavyo tunazungumza tayari Chuga Boy mwenyewe ameshaonyesha nia ya kwenda kuitumikia Young African na tayari ameshakataa yale majaribio ambayo alipaswa kwenda katika klabu ya Gent pale Ubelgiji, na hivi sasa anazitaka hela za Young African, lakini pia anaamini Young African pia inaweza ikawa ni sehemu yake sahihi kwa yeye kuweza kukua zaidi kisoka, au ni nyota ambayo Young African wanahusishwa nao. Lakini taarifa nyingine ambayo pengine umekutana nao, labda pengine hujakutana nao, ni kuhusiana na nyota ambao Simba Sports Club wameweza kutemana nao. Hapa namzungumzia Omar Omar, lakini pia namzungumzia Awesu Awesu, namzungumzia Chamou Karaboue, lakini pia namzungumzia Nabi Kamara, namzungumzia Pimpin Kamara, lakini pia na Joshua Budo Mutale. Hao ni nyota ambao Simba Sports Club wameweza kutemana nao na kwamba hawapo tena katika mipango yao. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba je, Jibrila Kasali anatosha mbele ya Pimpin Kamara? Nadhani ni swala ambalo tunapaswa kusubiri kwa sababu tayari Jibrila Kasali ameprove akiwa na Steven Barker, lakini Pimpin Kamara, Steven Barker anaingia anamkuta Pimpin Kamara akiwa katika majeraha. Kwa Steven Barker hajabahatika kumfundisha ama kumtumia Pimpin Kamara katika michezo yake na kujua ubora wake upo vipi ama kwa kiasi gani. Kwa nadhani hiyo ndo sababu ambayo pia mwalimu amependekeza kwamba bora nibaki na goalkeeper ambaye tayari nimeshamtumia, amenionyesha ubora. Madhaifu ambayo anayoonyesha tunaweza tukakaa chini tukayarekebisha kuliko kumtumia goalkeeper ambaye sijawahi kumtumia, inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Asante sana wewe ufuatilia Beca Onlinetv. Mimi ni Mtani Joktani Fans Reporter, unapata hivyo katika mitandao ya kijamii, lakini nguvu kubwa kabisa tunapewa na kuani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye anakukaribisha ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, uchote baraka, lakini pia uweze kufunguliwa katika maisha yako.